Kwa siku ya tano tangu tumeanza utekelezaji, mwitikio ni mkubwa sana wananchi. Ni tofauti na tulivyokuwa tunahofia kwamba kutokana na msimu wa mvua wananchi labda watakuwa mashambani, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi sana kupata huduma za msaada wa kisheria. Mpaka jana usiku tulikuwa na orodha ya wananchi tuliowafikia takriban 15,000 ambao walishiriki kwenye mikutano yetu kwa hizi siku ambazo tumeweza kufanya. Na hizo ni takwimu za awali kabisa kwa sababu tunazo halmashauri 7 na katika kila halmashauri timu zipo zinafanya kazi, lakini inaweza isiwe rahisi kupata takwimu zote kwenye kila halmashauri kwa wakati. Kwa hiyo kiwango hiki ni takwimu za awali kabisa. Kwa hiyo tunatarajia tutafikia idadi kubwa sana ya wananchi ambao watakuwa wamepata huduma za msaada wa kisheria kwa mkoa wa Singida. Mpaka sasa hivi nina uhakika kabisa kwamba wizara itaenda kuvuka lengo, kwa maana ya idadi ya wananchi wale tuliokuwa tunatarajia kuwafikia itakuwa ni kubwa zaidi ya matarajio yetu. Mkoa una halmashauri 7. Sisi tumegawana katika ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tunatarajia kwenda, kwanza tuko kwenye halmashauri zote 7. Na kila halmashauri tunatarajia kwenda kata 10. Kwa hiyo kwa mkoa wa Singida tutakuwa tumeenda kata 70. Kata 70 nadhani ni kata nyingi sana. Na kwenye kila kata tunatarajia kwenda vijiji 3. Kwa hiyo kwa mkoa mzima tutakuwa tumeweza kufikia vijiji 210 na zaidi, sio pungufu. Lakini pia tutakwenda kwenye vituo vya polisi vya kila wilaya na tutaenda kwenye magereza zote za mkoa wa Singida ili kuweza kuwasaidia wale ambao wako ndani ambao hawawezi kutoka na kuja kutaka kupata hii huduma ya msaada wa kisheria. Kwa takwimu za awali ambazo tunazo, migogoro mikubwa inahusisha matumizi ya ardhi. Kati ya migogoro ambayo tumepokea mingi ni matumizi ya ardhi, masuala ya upimaji, masuala ya ulipaji fidia, masuala ya wananchi kwa wananchi, kuingiliana kwenye mipaka na masuala mengine. Kwa hiyo kwenye matumizi ya ardhi ndio migogoro ambayo inaongoza, lakini ikifuatiwa pia na migogoro ya ndoa na matunzo ya watoto. Kwanza, kampeni hii inahusisha wizara za serikali na taasisi, lakini inahusisha watoa huduma za msaada wa kisheria katika ngazi zote, ngazi ya kitaifa, lakini pia ngazi za kijamii. Ukienda kwenye ngazi ya mkoa utakuta kuna wanaotoa huduma za msaada wa kisheria, taasisi zenye mawakili, zingine zina wanasheria na nyingine zina wasaidizi wa kisheria. Na hawa wote wanashirikiana kuhakikisha kwamba mwananchi popote pale anapata ile huduma ya msaada wa kisheria ambayo imelengwa au anatarajia yeye mwenyewe kuipata. Kwa hiyo kupitia watoa huduma za msaada wa kisheria na kupitia kampeni hii, kwanza kampeni imeimarisha sana mahusiano baina ya wadau wa serikali na wale ambao sio wa serikali. Kwa hiyo kupitia kampeni hii kwanza, ushirikiano ni mkubwa sana wa hizi taasisi katika ngazi zote, ngazi za kijamii, lakini pia na watendaji wa serikali kwa maana ya watendaji wa vijiji, watendaji wa vitongoji, na wao sasa kupitia kampeni wamejengewa uwezo na wamekumbushwa kuhusu wajibu wao. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwananchi popote pale atapata usaidizi wa kisheria. Kama ataenda kwa mtendaji na mtendaji atamuunganisha na yule anayetoa huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo wito wangu kwa watoa huduma na wadau wengine, tuendelee kushirikiana ili tuweze kutimiza adhma ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha kwamba mwananchi asiyekuwa na uwezo anayefikia haki kule kule alipo, isimgharimu yeye kusafiri, isimgharimu kuandika barua, isimgharimu kumtafuta kiongozi fulani. Kule kule alipo mwananchi huyu aweze kupata huduma za msaada wa kisheria.